Barabara kabisa, mpenzi mteule, makala ya Zilizala Viwanjani. Hujambo na karibu, niite Hassan Juma. Nafurahi sana leo manake leo mmewazoea kuona ngome mbalimbali wakichunga nchi hii yetu tukufu ya Kenya, lakini leo nikasema aisee, tuna wanajeshi ambao wanasakata soka, tuna wanajeshi ambao wako katika ligi ya vikapu, tuna wanajeshi ambao wameshamiri sana katika riadha, kina Paul Tergat na wengine. Leo nikaamua aisee, tuna makala ya Zilizala Viwanjani, tuje tutese katika ngome hii ya makala ya Zilizala Viwanjani. Hivyo basi ni wanajeshi wetu wa nchi hii yetu ya Kenya, Ulinzi Warriors. Karibuni sana studioni, mjihisi nyumbani, na hapa ndio yani huwa tuwatesa tesa sana makala ya Zilizala Viwanjani. Bwana Steve, nakuona tabasamu. Sasa mambo vipi lakini?
Asante sana, nashukuru. Mzima, nashukuru kwa makaribisho. Asante.
Na hivi vimo sasa ni nini, nipande stool ama nini? Maanake vimo lo, mmeniwahi hapo.
Itabidi itabidi, maanake kimo chako hapa naona labda ni mmoja yule aitwa Mtoro.
Nitaambia mwelekezi wangu amalizie show hapa. Karibuni sana. Mambo yako vipi lakini?
Ya, asante. Si mabaya, bado tunang'ang'ana. Hivi sasa tuko katika nusu fainali katika playoffs na tuko katika hali nzuri, nashukuru.
Mwajiandaa kwa mashindano yapi haswa?
Hivi karibuni tunatarajia kwenda kule nchi ya Misri, maanake tuliweza kufuzu tulipokuwa kule Tanzania katika michezo ya Zone 5 Club Championship na tukawa nambari ya pili, hivyo tukawa tumefuzu kuwakilisha Kenya na Zone 5 katika michezo ya Africa Basketball Club Championship Final Tour.
Na Meja Andrew, umekuwa na hii timu kwa muda mrefu. Mambo yamekuwaje pale kambini? Haswa kimazoezi?
Mazoezi imekuwa ngumu, lakini hawa ni askari na askari wako tayari kwa training na ndio wafuzu wawe kama askari wamepitia training ngumu zaidi kuliko hii wanafanya. So hii ya saizi kidogo naona iko sawa.
Kocha, mwaenda Misri kule kupeperusha bendera ya Kenya.
Yes.
Sio wanajeshi peke yake kupeperusha bendera ya Kenya. Je, ukiangalia vimo majamaa miraba minne wataweza ama watasuasua?
Niko na imani wataweza. Kama tuliweza Tanzania, hakuna kitu ambayo hatuwezi.
Wataweza.
Kitu ya kwanza hasa ni kuweka Mungu mbele. Mungu mbele, kila kitu itawezekana.
Ulinzi ya? Ulinzi ya? Ulinzi ya? Ulinzi ya? Ni makala ya Zilizala Viwanjani. Mpenzi mtazamaji, ni makala ya Zilizala Viwanjani. Ndio wageni wangu ambao watapamba makala haya hii leo. Hivyo basi usiondoke, using'atuke, usibanduke. Maanake ungependa kujua je, huyu nani, anacheza nafasi gani? Na pia wana vikombe vingi sana, sijui nitavibebaje. Maanake kuna moja naliona kwa umbali, mwanamwali mzuri sana, kombe ambalo kimo karibu kutoshana na Hassan. Hivyo basi tutauliza je, kombe hili walilitoa wapi na mipango ikoje? Maanake wanajiandaa kwa mashindano yale ya jiji lile la Alexandria kule nchini Misri, kwa mashindano ambayo bila shaka walifuzu. Hivyo basi tutaangalia je mambo yatakuwaje. Lakini makala ya Zilizala Viwanjani kama ada huwa tuanza na habari kabla tuende kwa uhondo kamili. Mpenzi mtazamaji, habari ndio hizi. Zaidi ya wanariadha 4,000 wanatarajiwa kushiriki makala ya 10 ya mbio za kasi zitakazoandaliwa tarehe 20 mwezi huu mjini Eldoret. Mabingwa tetezi upande wa wanaume na wanawake Albert Korir na Valerie Jemeli ni miongoni mwa wanariadha hao ambao watakuwa wanang'ang'ania tikiti kitita cha shilingi milioni 1.5. Shughuli ya usajili imekuwa ikiendelea katika vituo tofauti, huku watakaoshiriki wakihitajika kulipa shilingi 500. Mbio hizo ambazo huandaliwa kila mwaka hutumiwa kukuza vipaji vya riadha nchini.
We are associated with this particular race, and we continue to share our commitment that it is indeed a venture that we are proud.
Not only the improvement of marathon performance for this country in the world, but we've also changed lives economically in that region. We are doing our own estimate that at the end of this race this year, we'll have contributed, all of us, inclusive of you as partners, more than 100 million shillings in prize money, which have changed lives Of all those guys who participated and won that race.
I've seen young people. If you look for the last 10 years, the performance of the Kenya athletes, particularly on the marathon front, has been something of phenomena. Every event, no major events, if you look at entirely all events, and there have been a continuous growth on marathons. And this is where money is. So I want to believe that from economic point of view, we have created wealth indirectly.
Uwaniaji wa klabu bingwa katika kaunti ya Nairobi unaingia tamati wikendi hii pale timu ya chuo cha kiufundi nchini kitakapochuana na Jericho katika fainali ya Super 8 itakayoandaliwa uwanjani Nyayo. TUK walio chini ya uongozi wa Lucas Aluoch waliwalaza Kawangware United mabao 3-1 kwenye robo fainali, kisha wakawabandua Melta Kabiria katika awamu ya 4 bora. Aluoch amekiri kuwa kitakuwa kibarua kigumu kuwashinda Jericho, lakini vijana wake wako tayari kwa mechi hiyo. Nao Jericho kwa upande wao wanapania kulipiza kisasi baada ya kukosa taji la ligi mwezi Septemba. Mshindi atatia kibindoni shilingi nusu milioni.
Hii sasa hapa challenge, ningekuwa na Zoom ingekuwa the best. Unaona? Coaches zako.
Sasa tunafanya a lot of ball work na system. Hizo ndo vitu hatukuwa nazo juu team yenyewe vijana wanajua ball. Vijana wanajua ball na kuwa coach si rahisi sana na si ngumu. Ni tactic tu kidogo tu wana need.
Kwa hivyo sisi tunachukua everything serious, hatudharau opponent, tunawa respect ndio kwa sababu tunajipanga tu vizuri.
Magwiji.